Oleka, walikuwa wanatuma mtu mpaka kwenu nyumbani, anaenda kupeleleza kwa majirani kujua familia yenu ni nzuri. Lakini nowadays hakuna hata mtu anajua, bora tu mtu amependa mtu anaona. So unakuta kwamba huwezi elewa madhabahu ya kina baba bwana, madhabahu ya kina bibi. Vinalipukanga wakati mmekaa pamoja, havilipuki kama hamujakaa pamoja. Mkikaa pamoja ndio madhabahu inaanza kuongea. Unakuta mlikuanga na amani, mnakuta mmeanza kasirikiana. Unakuta kwa nyumba mnarushiana vikombe kwa sababu madhabahu imeanza kufanya kazi. Kuna madhabahu ya kutengana tu, ya vita. Madhabahu ya vita ni kama ya hawa Wahindi. Wahindi wanaweza kuwa na amani saa moja, masaa 10 wamepigana mpaka wamevunja kila kitu. Baada ya dakika 10 wanaenda wenyewe tena kununua zingine, sababu madhabahu yao iko hivyo. Kwa hivyo nataka kusema, je, unaweza rithi madhabahu kwa njia ipi kukueleza? Unaweza rithi madhabahu. Unaweza toa madhabahu kwa mtu mmoja upeleke kwa mtu mwingine kwa njia ya kingono. Unaweza toa madhabahu kwa mtu huyu upeleke kwa mtu huyu. Hiyo madhabahu unapotoa kwa huyu unapeleka kwa huyu, utatoa kwa huyu upeleke kwa huyu, utatoa kwa huyu upeleke kwa huyu, utatoa kwa huyu upeleke kwa huyu. Then unakuwa umegawa madhabahu yako yametawala kwa kijiji. Na mtu mwenye atapata huyu atampa yale madhabahu, mwenye atapata yule atapata yale madhabahu. Kwa sababu gani? Ya kuelewana.